Wizara ya Uchukuzi. Sasa ninamwita Waziri wa Uchukuzi alete hoja yake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kupokea taarifa iliyowasilishwa hapa bungeni na kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu iliyochambua utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Uchukuzi kwa mwaka wa fedha 2023/24 pamoja na mpango na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2024/25, ninaomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu sasa likubali kupokea, kujadili na kuidhinisha mpango na makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Uchukuzi kwa mwaka wa fedha 2024/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana hapa leo tukiwa na afya njema. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka kuwa tarehe 30 mwezi Agosti mwaka jana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliunda Wizara ya Uchukuzi baada ya kugawanywa kwa iliyokuwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Tangu kuundwa kwake, Wizara ya Uchukuzi imeendelea kutekeleza kazi zake kulingana na hati ya mgawanyo wa majukumu iliyotolewa. Kwa heshima kubwa ninaomba kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini na kuniteua kuwa waziri wa uchukuzi. Ninaomba kumhakikishia Mheshimiwa Rais na bunge lako tukufu kuwa nitaendelea kutekeleza majukumu yangu kwa uaminifu mkubwa ili kuliletea taifa letu maendeleo. Kwa muktadha huo, naomba kutoa hotuba yangu ya kwanza ya Wizara ya Uchukuzi ambayo imejikita katika masuala ya usimamizi na uwezeshaji wa maendeleo ya miundombinu ya uchukuzi. Aidha, napenda kumpongeza Mheshimiwa Innocent Bashungwa kwa kuteuliwa kuwa waziri wa ujenzi baada ya iliyokuwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kugawanywa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna ya kipekee niruhusu nitumie fursa hii kuungana na bunge lako tukufu katika kumpongeza kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuliongoza taifa letu na kutimiza miaka mitatu katika uongozi wake mahiri ulioleta mafanikio makubwa. Pamoja na juhudi nyingine, Mheshimiwa Rais ameendelea kuweka mkazo na kipaumbele katika kuboresha na kuendeleza miundombinu na huduma za uchukuzi, ikiwemo ujenzi wa Standard Gauge Railway, uboreshaji wa bandari, ukarabati wa ujenzi wa meli, uendelezaji wa viwanja vya ndege, ununuzi wa mitambo ya kuongozea ndege, ununuzi wa ndege, ununuzi wa rada za hali ya hewa na ununuzi wa vifaa vya kufundishia katika vyuo vinavyosimamiwa na wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa pongezi na shukurani za dhati kwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango kwa namna anavyoendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais katika utendaji na kuongoza nchi yetu kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi na taifa letu kwa ujumla. Ni dhahiri kuwa utendaji wake umeleta chachu kubwa katika utendaji wa serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile nimpongeze Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kwa uongozi wake makini. Kwa hakika kazi anazozifanya katika utekelezaji wa majukumu yake ndani na nje ya bunge zimekuwa na ufanisi mkubwa katika kusimamia utekelezaji wa shughuli za serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nimpongeze Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko kwa kuaminiwa na kuteuliwa na Mheshimiwa Rais katika nafasi hiyo. Kwa hakika Naibu Waziri Mkuu ameonyesha umakini mkubwa katika kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Spika kwa kazi kubwa anayoifanya kuliongoza bunge letu tukufu kwa weledi mkubwa na pia kwa heshima kubwa na kumpongeza kwa kuchaguliwa kuwa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema ya kutekeleza majukumu yake ya kitaifa na kimataifa kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha nimpongeze Mheshimiwa Naibu Spika Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu kwa kuendelea kutekeleza vyema majukumu yake katika kumsaidia Mheshimiwa Spika kuliongoza bunge letu. Vile vile natumia fursa hii kumpongeza mwenyekiti Mheshimiwa Najma Giga Kwa kuendelea kuaminiwa na waheshimiwa wabunge kuwa mwenyekiti wa bunge letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile nikupongeze wewe Mheshimiwa Dr. Joseph Mhagama, mbunge wa jimbo la Madaba, na Mheshimiwa Deo Philip Mwanyika, mbunge wa jimbo la Njombe mjini, kwa kuteuliwa kushika wadhifa wa wenyekiti wa bunge. Pia niwapongeze Mheshimiwa David Kihenzile mbunge na Mheshimiwa Daniel Sillo mbunge waliokuwa wenyeviti wa bunge kwa kuaminiwa na kuteuliwa kuwa manaibu waziri wa Wizara ya Uchukuzi na Mambo ya Ndani ya Nchi mtawalia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa dhati kabisa naomba kuishukuru na kuipongeza kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu inaongozwa na mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Suleiman Moshi Kakoso na makamu mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Anna Kilango Malecela. Sambamba na viongozi hao wa kamati, ni washukuru wajumbe wote wa kamati. Kamati hii imeendelea kutoa maelezo, maelekezo na ushauri wenye tija kwa wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa simanzi kubwa nichukue fursa hii kutoa pole nyingi kwa bunge lako tukufu na taifa kwa ujumla kufuatia kifo cha hayati Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi aliyekuwa rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili kilichotokea tarehe 29 Februari mwaka huu na kifo cha hayati Mheshimiwa Edward Lowassa aliyekuwa waziri mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4 kilichotokea tarehe 10 Februari mwaka huu. Hakika tunaendelea kujifunza kutokana na utumishi wao katika kulitumikia taifa letu. Aidha, nitoe pole kwa bunge lako tukufu kufuatia kifo cha hayati Mheshimiwa Francis Mtega aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbarali kilichotokea tarehe 1 Julai mwaka 2023 na kifo cha hayati Mheshimiwa Ahmed Yahya Abdul Wakil aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kwahani kilichotokea tarehe 8 Aprili mwaka huu. Tunaendelea kuthamini na kuenzi michango yao katika bunge hili na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuwapongeza watoa hoja wote waliowasilisha hotuba zao kabla yangu. Kipekee nimshukuru Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hotuba yake ambayo imetoa hali ya utekelezaji wa ujumla katika utendaji wa serikali kwa mwaka fedha 2023/24 pamoja na kuonesha dira na mwelekeo wa taifa letu kwa mwaka fedha 2024/25 katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya uchukuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kutoa maelezo hayo ya utangulizi, naomba sasa uniruhusu nitoe taarifa ya mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya Wizara ya Uchukuzi kwa mwaka wa fedha 2023/24 pamoja na mpango na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2024/25. Mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya wizara na taasisi zake kwa mwaka wa fedha 2023/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya uchukuzi imeendelea kutoa mchango mkubwa wa ukuaji wa uchumi kwa taifa kwa kuwa ni sekta wezeshi katika kuchagiza ukuaji wa sekta nyingine za uzalishaji zikiwemo sekta za kilimo, madini, utalii, viwanda na biashara. Mathalan, katika mwaka 2022 sekta ya uchukuzi ilikuwa kwa asilimia 3.8 na kuchangia katika pato la taifa kwa asilimia 6.7. Aidha, sekta hii ni ya tatu kwa kuchangia fedha za kigeni kupitia mauzo ya huduma, yani trade in services. Katika kipindi cha miaka mitatu, mchango wa sekta hii katika fedha za kigeni umeongezeka kwa kiasi kikubwa kutoka dola za Kimarekani bilioni 1.6 mwaka 2022 hadi kufikia dola za Kimarekani bilioni 2.4 mwaka 2024, sawa na ongezeko la asilimia 50 kwa kipindi hicho. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/24 Wizara ya Uchukuzi fungu 52 iliidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 2.089 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 118.215 ni matumizi ya kawaida ya wizara na taasisi zake na shilingi trilioni 1.971 ni za utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, wizara ilikuwa imepokea jumla ya shilingi trilioni 1.827 sawa na asilimia 87.48 ya bajeti yote ya wizara iliyoidhinishwa.
Kati ya fedha hizo zilizopokelewa, shilingi bilioni 71.125 ni fedha za matumizi ya kawaida ambazo ni sawa na asilimia 60.16 ya bajeti ya matumizi ya kawaida iliyoidhinishwa, na shilingi trilioni 1.756 ni fedha za miradi ya maendeleo ambayo ni sawa na asilimia 89.12 ya bajeti ya maendeleo iliyoidhinishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kupokea fedha hizo, Wizara ya Uchukuzi iliendelea na utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya kimkakati. Udhibiti wa usafiri wa anga. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara kupitia Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania, yani TCA, imeendelea kutoa huduma ya udhibiti wa usafiri wa anga nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, TCA ilifanya uchunguzi na kusajili ndege 15 ambazo zilipewa vyeti vya ubora. Aidha, jumla ya ndege 2 ziliondolewa kwenye daftari la usajili baada ya kumalizika kwa mikataba ya ukodishaji. Ndege nyingine 91 zilikaguliwa na kupewa vyeti vya ubora ili kuendelea kutoa huduma hapa nchini. Ukaguzi huo umewezesha daftari la usajili wa ndege kuwa na jumla ndege 419. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuongeza wigo wa soko la usafiri wa anga nchini, serikali kupitia TCA iliendelea kusaini mikataba mipya na kuipitia mikataba iliyopo ya usafiri wa anga, yani Bilateral Air Services Agreement BASA, baina ya Tanzania na nchi nyingine. Hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, serikali ilifanikiwa kusaini hati za makubaliano 5 za nchi za Poland, Suriname, Algeria, Jamhuri ya Czech na Ivory Coast. Makubaliano hayo yamefanya Tanzania kuwa na mikataba ya BASA na nchi 85 ikilinganishwa na nchi 80 iliyokuwa imeingia hadi kufikia mwaka fedha 2022/23. Mikataba ya BASA imewezesha mashirika 25 ya ndege za kimataifa kutoa huduma hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, TCA pia iliratibu shughuli za usafirishaji wa abiria na mizigo, ambapo hadi kufika mwezi Machi mwaka huu abiria waliosafiri kwa kutumia usafiri wa anga wameongezeka hadi kufikia abiria milioni 580,920 ikilinganishwa na abiria milioni 4,105,375 katika kipindi kama hicho cha mwaka 2022/23, ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 23.76. Vile vile mizigo iliyosafirishwa imeongezeka hadi kufikia tani 27,532 ikilinganishwa na tani 23,070.3 katika kipindi kama hicho mwaka fedha 2022/23, sawa na ongezeko la asilimia 19.33. Utendaji wa TCA umeonyeshwa kwenye kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa wa 14 hadi ukurasa wa 23. Udhibiti wa usafiri ardhini. Mheshimiwa Mwenyekiti, udhibiti wa usafiri unaojumuisha usafiri wa njia ya barabara, usafiri wa reli na usafiri wa njia ya waya unatekelezwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, yani LATRA. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kudhibiti mwendo wa mabasi ya masafa marefu na treni, serikali kupitia LATRA imeendelea kufuatilia mwenendo wa mabasi na vichwa vya treni kupitia mfumo wa ufuatiliaji wa mwenendo wa vyombo, yani Vehicle Tracking System. Hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, mabasi 10,270 yanayotoa huduma za usafiri wa mabasi marefu na vichwa 20 vya treni vimeunganishwa katika mfumo huo. Matumizi ya mfumo huo yamepunguza ajali zinazotokana na mwendo kasi na kuongeza ufanisi wa vyombo vinavyodhibitiwa, ambapo kwa mwaka 2022/23 ajali zilipungua hadi kufikia 166 za mabasi ya masafa marefu ikilinganishwa na ajali 179 zilizotokea mwaka 2021/22. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka kuwa tarehe 28 mwezi Juni mwaka jana, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitangaza hapa bungeni uamuzi wa serikali wa kuondoa zuio la mabasi ya abiria kusafiri nyakati za usiku lililowekwa mwaka 1994. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi na LATRA ilifanya maandalizi na kuanza kutoa ratiba za mabasi kusafiri nyakati za usiku kuanzia tarehe 1 Oktoba mwaka jana. Hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, jumla ya ratiba ya mabasi 798 zimetolewa kwa ajili ya safari za usiku.
Ni dhahiri kuwa serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeonyesha dhamiri ya kweli ya kuifungua nchi kiuchumi. Utendaji wa LATRA umeonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba bajeti kuanzia ukurasa 23 hadi ukurasa 31. Udhibiti wa usafiri majini. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia shirika la wakala wa meli Tanzania yaani TASAC imeendelea kutoa huduma za udhibiti wa huduma ya bandari, usafiri wa majini Tanzania bara na kutoa huduma mahususi ya biashara ya meli kwa bidhaa mahususi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu usimamizi wa watoa huduma zinazodhibitiwa, serikali kupitia TASAC imeendelea kutoa leseni na vyeti vya usajili kwa watoa huduma waliokidhi vigezo. Hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, jumla ya watoa huduma 1722 walisajiliwa na kupewa leseni ikilinganishwa na jumla ya watoa huduma 1498 katika kipindi kama hicho cha mwaka fedha 22/23, sawa na ongezeko la asilimia 14.95. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia TASAC katika kipindi cha kuanzia Julai mwaka jana hadi Machi mwaka huu imeendelea kurasimisha bandari bubu za Tanzania bara. Katika kutekeleza jukumu hilo, bandari bubu 99 zilikaguliwa na kufanyiwa tathmini ya kina na serikali kupitia TASAC kwa kushirikiana na mamlaka mbalimbali za serikali, ambapo bandari 45 zilirasimishwa. Lengo la hatua hii ni kuhakikisha kuwa serikali inaimarisha ulinzi na usalama katika maeneo ya bandari ili kuboresha utoaji wa huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu shughuli za ufuatiliaji na uokoaji, serikali kupitia TASAC imeendelea kuratibu shughuli hizo kupitia vituo vya ufuatiliaji na uokoaji majini vilivyopo Dar es Salaam na Mwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuboresha usalama wa usafiri katika Ziwa Victoria, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Uganda chini ya utaratibu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia Kamishini ya Bonde la Ziwa Victoria zimeendelea kutekeleza mradi wa kikanda wa kuboresha mawasiliano na uchukuzi katika Ziwa Victoria wenye lengo la kuimarisha huduma ya utafutaji na uokoaji katika ziwa. Hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, ujenzi wa kituo kikuu cha kikanda cha uratibu wa masuala ya utafutaji na uokoaji katika Ziwa Victoria umefikia asilimia 26. Aidha, ujenzi wa vituo vitatu vidogo vya uokoaji na ufuatiliaji unaendelea vizuri. Utendaji kazi wa TASAC umeonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa 32 hadi 44. Huduma za hali ya hewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imeendelea na utoaji wa huduma na kuratibu shughuli za hali ya hewa nchini. TMA imeendelea kutoa utabiri wa kila siku wa siku 10 na ule wa muda mrefu pamoja na tahadhari ya matukio ya hali mbaya ya hewa ili kuhakikisha usalama wa watu na mali zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia TMA imekamilisha ufungaji wa rada za hali ya hewa katika mikoa ya Kigoma na Mbeya na kufikisha jumla ya rada 5 za hali ya hewa hapa nchini. Aidha, utengenezaji wa rada 2 nyingine unaendelea na zinatarajiwa kukamilika mwezi Novemba mwaka huu na zitafungwa katika mikoa ya Kilimanjaro na Dodoma. Utendaji kazi wa TMA umeonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba bajeti kuanzia ukurasa wa 44 hadi ukurasa wa 50. Huduma za bandari. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Mamlaka ya Usimamizi Bandari Tanzania yaani TPA imeendelea kusimamia na kutoa huduma zote za kibandari katika bandari zote za Tanzania bara. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, TPA ilihudumia tani milioni 20.72 ya shehena ya mizigo ikilinganishwa na tani milioni 14.56 katika kipindi kama hicho cha mwaka fedha 2023/22/23, sawa na ongezeko la asilimia 42.31. Aidha, kwa upande wa makasha, TPA ilihudumia makasha 805,167 ikilinganishwa na makasha 686,609 katika kipindi kama hicho cha mwaka 2022/23, sawa na ongezeko la asilimia 16.92. Ongezeko hilo la shehena ya mizigo na makasha limetokana na mikakati mbalimbali inayoendelea kutekelezwa ikiwa ni pamoja na uboreshaji wa bandari za Dar es Salaam, Tanga na Mtwara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia TAA imeendelea kutekeleza miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi na uboreshaji wa bandari nchini pamoja na bandari kavu. Aidha, TPA imeendelea na juhudi mbalimbali za kuboresha huduma zake ikiwa ni pamoja na kufungua ofisi nje ya nchi, kutafuta masoko na kufanya ununuzi wa vifaa na mitambo kwa ajili ya kuboresha utoaji wa huduma katika bandari zetu hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam, TPA imeendelea kutekeleza kazi mbalimbali ambapo uchimbaji wa kina umefikia mita 15.5 na upanuzi wa lango la kuingilia meli ambalo kwa sasa lina upana wa mita 200. Kwa sasa bandari ya Dar es Salaam ina uwezo wa kupokea meli kubwa zenye urefu wa mita 305. Aidha, upembuzi yakinifu na uboreshaji wa gati namba 8 mpaka 11 na ujenzi wa gati namba 12 mpaka namba 15 bado unaendelea. Vile vile mkataba wa kuendeleza miundombinu ya kupokelea mafuta, yani single receiving terminal, unahusisha ujenzi wa matenki 15 mafuta pamoja na miundombinu yake yenye uwezo wa kuhifadhi kiasi cha mita za ujazo 420,000 umesainiwa tarehe 26 Februari mwaka huu na maandalizi ya kuanza ujenzi yanaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi imeendelea kushirikisha sekta binafsi katika uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam kwa baadhi ya maeneo ya bandari kwa kuingia ubia na kampuni binafsi katika kuendeleza na kuendesha shughuli za bandari kuanzia gati namba 4 mpaka namba 7. Kwa sasa hatua mbalimbali zikiwemo za makabidhiano na mobilization zinaendelea ili kuruhusu utekelezaji rasmi kuanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali aidha inaendelea na utaratibu wa kumpata mwekezaji mwingine atakayekuwa na jukumu la kufanya shughuli za uendeshaji wa kuanzia gati namba 8 hadi namba 11. Lengo ni kuongeza tija katika utendaji wa bandari yetu. Utendaji wa kazi wa TPA umeonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa wa 51 hadi 59. Usafiri wa reli, Shirika la Reli Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Shirika la Reli Tanzania TRC imeendelea kutekeleza majukumu yake ya kusimamia na kuendeleza miundombinu ya reli iliyopo ya meter gauge railway yenye urefu wa kilomita 2706 na kutoa huduma usafirishaji wa abiria na mizigo kwa kutumia reli hiyo. Aidha, shirika imeendelea na ujenzi wa reli ya kisasa Standard Gauge Railway ya ushoroba wa kati kwa awamu zote mbili, ambapo awamu ya kwanza ina jumla ya kilomita 1219 na awamu ya pili ina jumla ya kilomita 1590, na hivyo kuifanya reli mpya ya SGR inayojengwa kuwa na mtandao wenye jumla ya kilomita 2809 ambazo ni zaidi ya kilomita 103 ikilinganishwa na reli ya MGR ambayo ilijengwa wakati wa mkoloni. Hatua hiyo, serikali itaendelea na ujenzi wa reli ya SGR kwa maeneo mengine ya ushoroba wa kusini na wa kaskazini kadri ya upatikanaji wa rasilimali fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali iliahidi kuendelea na ujenzi wa reli ya SGR kwa awamu zote mbili. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu ujenzi wa kipande cha kutoka Dar es Salaam Morogoro umefikia asilimia 98.93, kipande cha kutoka Morogoro Makutopora umefikia asilimia 99.61, kipande cha kutoka Mwanza Isaka umefikia asilimia 56.21, kipande cha kutoka Makutopora Tabora umefikia asilimia 14.22 na kipande cha kutoka Tabora Isaka umefikia asilimia 5.72. Kwa upande wa awamu ya pili, kipande cha kutoka Tabora Kigoma umefikia asilimia 1.81 na ujenzi wa kipande cha Uvinza Musongati Gitega Burundi umeanza, ambapo hatua ya ununuzi wa mshauri elekezi na mkandarasi zinaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuanza uendeshaji wa treni katika reli ya SGR kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Dodoma, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa wizara kupitia TRC inaendelea na majaribio ya miundombinu ya reli kwa ajili ya kuanza utoaji wa huduma hiyo rasmi ifikapo mwezi Julai mwaka huu. Aidha, majaribio hayo yanafanyika Kwa lengo la kukidhi matakwa ya usalama kabla ya kuanza uendeshaji. Utendaji kazi wa TRC umeonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa 60 hadi 76. Mamlaka ya Reli ya Tanzania na Zambia. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mamlaka ya Reli ya Tanzania na Zambia TAZARA inamilikiwa na serikali mbili za Tanzania na Zambia kwa hisa za asilimia 50 kwa 50. Katika kuendeleza huduma ya reli katika nchi hizo mbili, TAZARA imeendelea kutekeleza jukumu lake la msingi la kutoa huduma kusafirisha abiria na mizigo, kulinda na kuimarisha miundombinu ya reli yenye urefu wa jumla ya kilomita 2153 na maeneo yote yaliyopo ndani ya ukanda wa reli. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, TAZARA ilisafirisha jumla ya tani za mizigo 251,264 ikilinganishwa na tani 235,071 zilizosafirishwa katika kipindi kama hicho cha mwaka wa fedha 22/23, sawa na ongezeko la asilimia 6.89. Ongezeko hili limechangiwa na ushirikishwaji wa sekta binafsi ya kampuni ya Calabash Freight Limited na African Inland Container Depot. Utaratibu huu umeingizia TAZARA mapato ya shilingi bilioni 8.91 kutokana na kampuni hizo kulipia tozo. Mheshimiwa Mwenyekiti, treni za abiria zinazofanya safari kati ya Dar es Salaam na New Kapiri Mposhi huko Zambia na ile inayosafiri kati ya stesheni ya Kidatu na Makambako zilisafirisha jumla ya abiria 672,006. Aidha, treni ya jiji la Dar es Salaam inayofanya safari zake kati ya stesheni ya TAZARA hadi stesheni ya Mwakanga Pugu jijini Dar es Salaam ilisafirisha abiria 1,582,833 ikilinganishwa na abiria 1,447,738 waliosafirishwa katika kipindi kama hicho cha mwaka wa fedha 22/23, sawa na ongezeko la asilimia 9.33. Utendaji kazi wa TAZARA umeonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa 76 hadi ukurasa wa 80. Huduma za uchukuzi katika maziwa makuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia kampuni ya huduma za meli MSL imeendelea kutoa huduma za usafiri na usafirishaji katika maziwa makuu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu MSL ilisafirisha abiria 198,080 ikilinganishwa na abiria 170,137 waliosafirishwa katika kipindi kama hicho cha mwaka wa fedha 2022/23, sawa na ongezeko la asilimia 16.42. Kwa upande wa mizigo, MSL ilisafirisha tani 33,288.44 ikilinganishwa na tani 18,909 zilizosafirishwa katika kipindi kama hicho cha mwaka wa fedha 2022/23, sawa na ongezeko la asilimia 76.05. Ongezeko hili limetokana na kukamilika kwa ukarabati na kuanza kazi kwa meli MV Umoja ambayo ilianza kutoa huduma mwezi Oktoba mwaka jana katika ziwa Victoria kati ya bandari ya Mwanza Kusini na bandari ya Port Bell na Jinja nchini Uganda. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha ujenzi wa meli ya MV Mwanza hapa kazi tu umekamilika kwa asilimia 95 na tayari meli hiyo imefanyiwa majaribio ziwani ya mifumo na mitambo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia MSL ilisaini mkataba wa ujenzi wa meli mpya ya kubebea mizigo ya tani 3,000 katika ziwa Victoria. Pia ilisaini mikataba miwili ya ujenzi wa meli ya mizigo ya tani 3,500 na ujenzi wa kiwanda cha kujengea meli katika ziwa Tanganyika. Ujenzi wa kiwanda hiki ni hatua muhimu ya kujivunia kwa taifa letu kwa kuwa ni mara ya kwanza kujenga kiwanda cha aina hii hapa nchini, ambapo kwa miaka ya nyuma meli nyingi zilikuwa zinajengwa au zinatengenezwa nje ya nchi. Vile vile mradi wa ukarabati wa MV Liemba tayari umesainiwa. Utendaji kazi wa MSL umeonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa wa 81 hadi ukurasa wa 86. Huduma za viwanja vya ndege.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA ina jukumu la kuendesha na kuendeleza viwanja vya ndege 58 vya serikali vilivyopo Tanzania bara. Hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, TAA ilihudumia jumla ya abiria 3,202,573, ikiwa ni sawa la ongezeko la asilimia 8.58 ikilinganishwa na abiria 2,949,508 waliohudumiwa katika kipindi kama hicho cha mwaka fedha 2022/23. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhakikisha ulinzi na usalama katika viwanja vya ndege kwa kuzingatia miongozo ya kitaifa na kimataifa, hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, TAA ilikamilisha ujenzi wa uzio wa usalama wenye urefu wa kilomita 7.2 na ufungaji wa mfumo wa taa za kuongozea ndege katika kiwanja cha ndege cha Dodoma. Aidha, ujenzi wa uzio wa usalama pamoja na ufungaji wa mfumo wa kamera za usalama, yani CCTV kamera, katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere umekamilika kwa 100%. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutambua umuhimu wa kuwa na viwanja vya ndege vyenye ubora, TAA imeendelea na uboreshaji wa kiwanja cha ndege cha Arusha ambao ujenzi wa jengo jipya la abiria umekamilika kwa 98%. Majengo mapya ya abiria katika viwanja vya ndege vya Kahama na Kilwa Masoko yamekamilika, wakati ujenzi wa jengo jipya la abiria katika kiwanja cha ndege cha Mpanda umekamilika kwa 97%. Aidha, usanifu wa kina wa jengo la mnara wa kuongozea ndege katika kiwanja cha ndege cha Bukoba umekamilika na taratibu za ununuzi wa mkandarasi zinaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia hotuba yangu ya bajeti ya mwaka jana nililiarifu bunge lako tukufu kuwa jukumu la ujenzi la viwanja vya ndege litarejeshwa rasmi TAA kwa utaratibu maalum ambao hautoathiri miradi iliyokuwa imeanza kutekelezwa na TANROADS. Naomba kuliarifu bunge lako tukufu kuwa jukumu hilo sasa limerejeshwa na linatekelezwa na TAA kwa miradi mipya na miradi iliyokuwa chini ya 40% ya utekelezaji wake. Baada ya uamuzi huo, TAA imeendelea na utekelezaji wa miradi ya viwanja na miradi ya ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege vya Moshi, Lindi, Mtwara, Mwanza na Jenia, jengo la pili la abiria. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jitihada za serikali za kukuza fursa za ajira na uholishaji wa teknolojia, yani technological transfer kwa wazawa, serikali kupitia TAA imewezesha uwekezaji wa kiwanda cha uunganishaji na utengenezaji ndege ndogo katika kiwanja cha ndege cha Morogoro kupitia kampuni ya Airplane Africa Limited. Kampuni hiyo inafanya kazi ya kuunganisha na kutengeneza ndege za kubebea abiria wawili ambazo ni aina ya Skyladder. Kwa sasa kiwanda hicho ni cha kipekee Afrika Mashariki ambapo kina matawi katika nchi za Urusi, Jumuiya ya Czech, Ujerumani na China. Huduma katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro KIA. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hotuba yangu ya bajeti ya mwaka 23/24 niliahidi kuwa serikali itaendelea na taratibu za kurejesha shughuli za uendeshaji wa kiwanda cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro kwa mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania, yani TAA, kutoka KADCO. Napenda kuliarifu rasmi bunge lako tukufu kuwa serikali imekamilisha urejeshaji wa kiwanja cha KIA kwa TAA kutoka KADCO na kiwanja hicho kwa sasa kinaendeshwa na TAA. Utendaji wa kazi wa TAA umeonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa 86 hadi 98. Huduma za usafiri wa anga. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeendelea kuboresha utendaji wa shirika la ndege la Tanzania ATCL kwa kununua ndege mpya na kuboresha miundombinu wezeshi ya kutolea huduma ikiwa ni pamoja na majengo na karakana. Hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, serikali imekamilisha malipo ya ndege tatu. Ndege mbili za Boeing 737-9 Max tayari zilishawasili nchini na zinafanya kazi. Ndege moja ya Boeing 787-8 Dreamliner itawasili mwishoni mwa mwezi huu. Kuwasili kwa ndege hizi kutaifanya Air Tanzania kuwa na jumla ya ndege 16. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuendelea kuongeza wigo wa huduma zake, ATCL imeendelea kutoa huduma za usafiri wa anga katika vituo 24 ambapo vituo 13 ni vya ndani na vituo 11 ni vya nje ya nchi. Vituo vya ndani ya nchi ni Arusha, Bukoba, Dar es Salaam, Dodoma, Geita, Kilimanjaro, Kigoma, Songwe, Mpanda, Mwanza, Songea, Tabora na Zanzibar.
Vituo vya nje ya nchi ni Bujumbura, Dubai, Entebbe, Hayahaya, Guangzhou, Harare, Lubumbashi, Lusaka, Mumbai, Nairobi na Ndola huko Zambia. Mheshimiwa Mwenyekiti, uboreshaji wa ATCL umeongeza utendaji wa ATCL ambapo hadi kufika mwezi Machi mwaka huu ATCL ilisafirisha abiria 850,660 ikilinganishwa na abiria 826,594 waliosafirishwa katika kipindi kama hicho cha mwaka wa fedha 22/23, sawa na ongezeko la asilimia 2.9. Vile vile ATCL iliweza kusafirisha jumla ya tani 5,034.2 za mizigo ndani na nje ya nchi ikilinganishwa na tani 2,680.9 katika kipindi kama hicho cha mwaka wa fedha 2022/23, sawa na ongezeko la asilimia 87.78. Ongezeko hilo limetokana na kuanza kufanya kazi kwa ndege ya mizigo ya aina ya Boeing 767-300F yenye uwezo wa kubeba tani 54. Utendaji kazi wa ATCL umeainishwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa wa 98 hadi 107. Vyuo vya mafunzo ya sekta. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza azma ya serikali ya kujenga uwezo na kutumia wataalamu wa ndani pamoja na kupunguza gharama za kusomesha wataalamu nje ya nchi, serikali kupitia vyuo vya kisekta vinavyosimamiwa na Wizara ya Uchukuzi imeendelea kutoa mafunzo katika nyanja mbalimbali za mafunzo ya usafiri wa anga, usafiri wa ardhini na usafiri majini kwa lengo za kuzalisha wataalamu wanaotoa huduma katika sekta ya uchukuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, utendaji wa vyuo vya mafunzo vya sekta umeonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa wa 107 hadi 122. Mafanikio ya miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita katika sekta ya uchukuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kulijulisha bunge lako tukufu kwamba miradi ya maendeleo ya sekta ya uchukuzi ni miongoni mwa miradi ambayo katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kutekelezwa bila kusuasua na kwa ufanisi mkubwa. Katika kipindi hicho, wizara imeendelea kutekeleza miradi ya maendeleo ya kimkakati inayojumuisha miradi ya reli, viwanja vya ndege, uboreshaji wa kampuni ya ndege Tanzania, ujenzi na uboreshaji wa bandari, ujenzi na ukarabati wa meli katika maziwa makuu, ufungaji wa rada za hali ya hewa na uboreshaji wa vyuo vya mafunzo vya kisekta. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa muhtasari, yapo mafanikio mengi na makubwa yaliyopatikana ndani ya kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa serikali ya awamu sita. Mafanikio hayo ni pamoja na kuongeza wigo wa reli ya SGR kwa kuifanya kuwa ya kikanda, ambapo serikali hii imeweza kuanza mikakati ya kuifikisha reli ya SGR nje ya mipaka ya nchi, kuendelea kuboresha kwa kasi huduma za meli, ambapo baadhi ya meli zimeanza kujengwa na kukarabatiwa, kutekeleza kwa vitendo mpango wa uboreshaji wa huduma za bandari nchini, kwa serikali ya awamu ya sita kuendelea kushirikisha sekta binafsi, kuanzishwa kwa mafunzo ya rubani nchini kwa mara ya kwanza tangu kupata uhuru, na kubaini na kutekeleza mikakati iliyoondoa foleni ya malori katika mpaka wa Tunduma. Mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita yaliyomo ya mwaka wa fedha 2023/24 yameonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa wa 132 hadi 146. Changamoto na mikakati ya kuzitatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Uchukuzi imekabiliwa na changamoto mbalimbali katika utekelezaji wa majukumu yake. Changamoto hizo na mikakati ya kuzitatua imeonyeshwa katika kitabu changu ya hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa 147 hadi 150. Mpango na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2024/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, makadirio ya bajeti ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 2024/25, hususan bajeti ya miradi ya maendeleo ni kwa ajili ya kutekeleza miradi ya kimkakati inayoendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2024/25 Wizara ya Uchukuzi fungu 52 imetengewa jumla ya shilingi trilioni 2 bilioni 729 milioni 670 milioni 676 laki 4 na 17 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo, Shilingi bilioni 114 milioni 744 laki 476 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 2 bilioni 614 milioni 931 laki 941 elfu ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Aidha, fedha matumizi ya kawaida zilizotengwa zinajumuisha shilingi bilioni 86 milioni 661 930 elfu kwa ajili ya mishahara ya watumishi na shilingi bilioni 28 milioni 82 laki 546 elfu kwa ajili ya matumizi mengineyo. Vile vile fedha za miradi ya maendeleo zilizotengwa zinajumuisha shilingi trilioni 2 bilioni 524 milioni 369 laki 2 na elfu 2 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 90 milioni 562 laki 739 ni fedha za nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi ifuatayo itatekelezwa: Miradi ya ukarabati na ujenzi wa viwanja vya ndege nchini, mradi wa uboreshaji wa usalama wa usafiri katika Ziwa Victoria, mradi wa uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam, mradi wa ujenzi wa reli ya SGR, mradi wa ukarabati wa reli ya MGR, mradi wa ujenzi wa chuo cha usafiri wa anga, mradi wa ukarabati wa reli ya Tazara, mradi wa ununuzi wa vifaa na miundombinu ya hali ya hewa, mradi wa uboreshaji ya kampuni ya ndege Tanzania, mradi wa ujenzi na ukarabati wa meli katika maziwa makuu ikiwemo MV Liemba na MV Mwongozo, mradi wa ununuzi wa mitambo ya mawasiliano ya ndege, mradi wa uboreshaji wa miundombinu na ununuzi wa vifaa vya kufundishia katika vyuo vya DMI na NIT. Maelezo ya kina na kazi zitazofanyika katika mwaka wa fedha 2024/25 kwa kila mradi wa maendeleo na fedha zilizotengwa yameainishwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa 153 hadi 173. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi nyingine zitakazotekelezwa na wizara kupitia mapato ya ndani ya taasisi zilizo chini yake zimeainishwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa 173 hadi 209. Shukurani. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara imeendelea kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi katika kipindi cha mwaka wa fedha 2023/24. Ufanisi huu ulitokana na mchango mkubwa na ushirikiano mkubwa wa wadau mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili wizara iendelee kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, na waomba waheshimiwa wabunge kuishauri serikali ipasavyo katika masuala mbalimbali hususan yanayogusa maendeleo ya wananchi moja kwa moja. Pia ni waombe wananchi na wadau wengine kuendelea kushirikiana na serikali katika kulinda miundombinu ya usafiri na usafirishaji ambayo serikali imekuwa ikitumia kiasi kikubwa cha fedha kuijenga na kuikarabati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa dhati kabisa naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza na kutambua mchango unaotolewa na viongozi wenzangu katika kutekeleza majukumu ya wizara. Nikianza na naibu waziri Mheshimiwa David Kihenzile, katibu mkuu Profesa Kahyarara na naibu katibu mkuu Dr. Posi. Pia kipekee napenda kuishukuru management ya wizara, wakuu wa taasisi zilizopo chini ya wizara na watumishi wote wa wizara na taasisi kwa jitihada kubwa wanazozifanya katika kutekeleza majukumu ya wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia naomba kutumia fursa hii kwa niaba ya wizara kutoa shukurani za dhati na kuwatambua wadau wote wa wizara ambao wamechangia katika utekelezaji wa majukumu ya wizara. Kwa namna ya kipekee niruhusu niwatambue wafuatao: Shirika la Kimataifa la Usalama, Shirika la Kimataifa la Usafiri wa Anga, Shirika la Kimataifa la Usafiri wa Majini, Shirika la Hali ya Hewa Duniani, Benki ya Maendeleo ya Afrika, Benki ya Dunia, Japani JICA, Korea Kusini KOICA, Ujerumani KfW, Foreign Commonwealth and Development Office UK, Shirika la Maendeleo la Ufaransa, Jumuiya ya Nchi za Ulaya, Benki ya Uwekezaji ya Ulaya, Shirika la Maendeleo la Marekani, Trademark Africa, Secretariat ya Afrika Mashariki, Secretariat ya Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika, nchi za Urusi, Umoja wa Falme za Kiarabu, Uingereza, Marekani, Uholanzi, Japan, India, China, Denmark, Korea Kusini, Ufaransa, Ubelgiji, Ujerumani na Uturuki, mifuko ya hifadhi ya jamii NSSF na PSSSF, taasisi za kifedha za CRDB, NMB, Azania Bank, NBC na TCB, na asasi mbalimbali za kiraia, sekta binafsi pamoja na wadau wengine wengi ambao sikuwataja hapa kutokana na wingi wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna ya kipekee niruhusu nitoe shukurani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika na wewe Mheshimiwa Mwenyekiti na kwa bunge zima kwa kunisikiliza. Muhtasari wa maombi ya fedha ya Wizara ya Uchukuzi katika mwaka wa fedha 2024/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2024/25 Wizara ya Uchukuzi inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 2 bilioni 729 milioni 676 laki 4 na 17 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 114 milioni 744 laki 476 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 2 bilioni 614 milioni 931 laki 9 na 40 elfu 41 elfu ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hotuba hii nimeambatanisha majedwali mbalimbali yenye taarifa na takwimu kwa ajili ya kutoa uelewa zaidi kwa waheshimiwa wabunge na Watanzania kwa ujumla kuhusu kazi zinazotekelezwa na wizara. Naomba viambatisho hivyo vichukuliwe kama sehemu ya hotuba hii. Hotuba hii pia inapatikana katika tovuti ya wizara www.uchukuzi.go.tz. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Asante sana, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi.